Nguli wa utangazaji Tanzania. Da, si mimi. Yaani puchu puchu hivi hivi sasa hivi ningekuwa zangu mtangazaji. Tangaza taarifa ya habari, umepiga lisuti upala unang'aa hivi. Sijui ukitoka hapa sijui muktasari sijui nini sema sasa hivi. Da, sasa maisha. Sasa ningekuwa zangu mimi maredio makubwa makubwa huko napiga makazi majobu.
Ya, habari yako?
Shikamoo mzee sana.
Mama, jambo baba.
Sijambo mzee.
Za nchi amani sana.
Sana sana.
Umeona? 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 Kwa hapo unapiga kitabu hicho.
Nguli wa utangazaji Tanzania.
Ah, unataka kuwa mtangazaji?
Nilikuwa.
Umeona?
Nilikuwa lakini mambo bwana.
Kwa hiyo hapo unataka kuwa kama nani?
Yaani mimi sisi hapa mimi nilikuwa namsikiliza sana, nataka niwe kama Jonijo.
Nani?
Jonijo.
Ah, hao babako.
Bati Bovu, sauti ya Bati Bovu papa.
Umeona? Ah, sasa wote huo hawezi kwenda siri hao.
Dazeni.
Oh, sawa, si wakina damu mchovu wote hao. Lakini hawezi kwenda siri. Umeona?
Sasa siri na mimi kutangaza.
Sasa unapotangaza hapo mara kwanza kuna kusikia, unasema unataka ukae pale mbele nikiripoti kutoka hapa, wale unaendaga siri wale.
Yaani siri ya kufanyaje?
Siri huko unajua unaenda unatangaza habari. Sasa wakati unatangaza kule ndio kwamba nikiripoti kutoka hapa watu wamefariki kama 14 bomu. Pwa!
Kwenye vita.
Kwenye vita. Siri huko.
Kwani ni lazima ukiwa mtangazaji ukatangaze siri ya kule kwenye mabomu lazima?
Yaani utangazaji ndio huo, unakuwa mtangazaji bora ambao unaweza kukumbukwa na taifa.
Au BBC.
Bibi umeona sasa. Sasa kwenye masuala ya BBC hawa hawezi kwenda uliowataja.
Jonijo.
Hawezi, baba yako sijui Bati Bovu hao wote watabaki wabovu, lakini hawezi kwenda siri.
Bati Bovu.
Umeona?
Basi mimi nataka basi niwe kama nani huyu mzee nani?
Una kama nani? Huyu Hamza Kasongo. Hamza Kasongo unamkumbuka? Unamjua Hamza Kasongo? Alikuwa mdogo, alikuwa mdogo.
Ni simjui.
Mdogo sana kipindi cha Hamza Kasongo alikuwa na kipindi chake kimoja hivi kinaitwa This Week in Perspective.
Najua.
Umeona?
Mimi sikuwepo.
Alikuwa anakusanya watu sasa like this is we have a very beautiful moment to discuss about politics. Hamza Kasongo. Wazee wa zamani sana walikuwa mdogo.
Sasa mimi sikuwepo mambo hayo.
Sasa unabidi uwe kama umeona sasa.
Sasa sisi hawa hapa tu hawa.
Unataka kubishana watu wazima kina nani? Sasa BBC unataka kwenda?
Basi haya. Ya kwani
Huyu ndio ina hela sasa. Lakini kwa wewe hauwezi hata kuwa mtangazaji. Na kichwa yako hivyo kuwa wazi huko, hauna nywele, si zinapita tu. Wewe huwezi kuwa.
Kwamba mimi nina kipara.
Achana na utangazaji. Wao wote wataja wakina Jonijo, si ndio? Huyo bila wote ana nywele. Umeona?
Ila kweli.
Umeona? Unaweza usitunze siri, watakupiga na kwambia, unasikia tu mwana nini yule labda waziri kalala, unasikia waziri kalala uma. Unasikia tu kuja hapa wafa. Cha utangazaji. Fanya shughuli nyingine mdogo wangu.
Kwa hiyo
Umeona? Unataka kuanza kubishana.
nasema mzee naye unakatishaga watu tamaa sana.
Umeona? Hata wewe tu unataka kuwa mwenyewe hivyo unatunza siri. Unaweza ukapewa kiki wewe upeleke huko mtaani unaibwatua kama ilivyo, anakupiga unakufa. Umeona?
Sasa
Tanzania nchi ya amani baba.
Basi haya sitaki basi, haya sitaki.
Umeona?
Hiyo ndoto kama ndo hivyo basi ndoto ya utangazaji inafilia hapo. Ni bora basi niandike vitabu kama hivi naviandika.
Hapo sawa. Vita?
Vitabu, mwandishi wa vitabu.
Jamani. Wewe hata kwenye uandishi usiende kabisa. Wewe unajua kitabu cha watoto mama ntilie.
Mama mantilie.
Umeona? Umeona?
Si ndio?
Ndio unakikumbuka hicho?
Kile cha shuleni kile.
Au mashairi ya Cheka Cheka.
Si cha shuleni kile.
Ngugi wa Thiong'o.
Vyote vya shuleni.
Unajua wanakumbukwaje hao? Lazima uwe na akili ya kuandaa story mteke msomaji. Umeona? Sasa wewe hiyo akili inaonekana hauna kabisa.
Una maana gani ya mimi?
Hiyo akili huwezi kuwa nayo. Hiyo ya kumteka mimi nikae hivi nasoma hivi nasema kabisa najisikia watoto wa mama ntilie kweli wewe una. Umeona? Achana na uandishi.
Hivi
Yaani wewe acha ubishi. Yaani wewe kwa hiyo kichwa chako ilivyokuwa wazi hivyo. Hiyo kichwa chako ilivyokuwa wazi, behewa, empty. Ukipewa siri hapo zinapita kama zilivyo tu utapigwa ufe.
Hivi unajua na mimi nimezaliwa kama wewe ulivyozaliwa mzee wangu wewe.
Achana. Mimi, Tofauti.
Wewe unanikatisha sana tamaa.
Umeona? Mimi nakuonesha future.
Hivi
Umeona?
wewe nini hujui wewe mzee?
Mimi najua kila kitu.
Na wewe unafanya kazi gani?
Zote.